Sikujua mapenzi ni sumu.
LiveNaGee Roundup.
Haya, mambo ya mitambo. Anyway, LiveNaGee tuko hapa na brother ambaye nilikuwa naye kwenye session iliyopita, na kilichotokea watu wengi walitaka sana niongee na wewe, Fortunatus Buyobe.
Ndio.
Brother, karibu sana.
Asante sana.
Kwanza watu wengi walikuwa wanasikia tu kuhusiana na wewe. Nataka kujua ni interview ngapi? Geuka tu vizuri, kaa kwenye mic tukusikie vizuri. Kwenye radio.
Kuja kabisa officially redioni, naweza nikaita hii ni interview ya kwanza.
Wow.
Ingawa nilikuwa mimi kama nilivyokuwa nataka kutoroka leo, kuna sehemu nyingi nilikuwa napata, lakini mimi ni mwoga sana wa kamera.
Oh yeah.
Ni mwoga sana wa kila mtu anasema ana weakness na strengths yake.
Naelewa. Yeah.
Lakini Mungu amesaidia leo nimefika, kwa hiyo nashukuru.
Wow. Naweza nikaona jinsi gani madinidotcom imebarikiwa kuwa na wewe leo. So tuende moja kwa moja kwenye kile ambacho unakifanya.
Amina.
Unaandika kuhusiana na ujasusi pamoja na tunahitaji ni jinai ama tu kategori gani tuiweke?
Mara nyingi analysis yoyote kunahusiana na masuala ya investigation, either be it a crime scene, be it a crime, I mean, a civil matter, lakini mimi najikita zaidi kwenye investigation, kwenye jambo lolote ya.
Oh yeah, uchunguzi zile. Okay. So hapo hapo niliona term moja ambayo ilinivutia sana kwamba ujasusi ni biashara kati ya uaminifu na usaliti.
Usaliti.
Hivi vitu vinawezaje kufanya kazi pamoja? Hebu tuchanganulie hiyo term kwanza.
Ujasusi ni transaction. Kama transaction yoyote ya kibiashara kwamba kuna debit na credit. Inategemea tu kwa muda fulani muda huo unamtumikia nani.
Okay.
Kama mimi nikiwa ninachukua taarifa fiche kutoka kwako ambazo natakiwa kuextract kutoka kwa mtu, naweza nikatumia mbinu mbalimbali kiasi kwamba nina extract zile taarifa. Wewe ambaye unanipatia hizo taarifa utanipa mimi kwa kuniamini, lakini mimi nitakusaliti kwa kuwasilisha zile taarifa sehemu nyingine. Kwa hiyo unafikiri umeona ni masuala ya debit na credit.
Okay.
Kwa hiyo inategemea tu nani anamfanyia kazi nani. Kwa hiyo yule anayenipa anaweza akawa ni mtu kwa nafasi alionayo ameweza kuwa na access ya taarifa, ameaminiwa kule alipo, lakini kafanya usaliti wa kuwa na reserve ya hizo taarifa na kumpatia mtu mwingine.
Oh yeah.
Kwa hiyo nafikiri naeleweka naposema kwamba ujasusi ni biashara ya uaminifu na usaliti.
Ujasusi ni biashara ya uaminifu na usaliti. Kuandika ujasusi ni biashara ya nini? From your perspective kama mwandishi.
Sasa mimi naweza nikaitwa kama ni mtukati.
Okay.
Mimi ambaye nakuja kufanya baada ya tukio lile kwenda kuwa limekuwa ni habari sasa ya kuweza kuhadisiwa, lakini nyuma watu wamesalitiana, watu wameaminiana. Mimi sasa ninakusanya kati ya uaminifu na usaliti na viweka katika sura moja. Kuviweka kwenye sura moja sometimes kwa ku disclose sources au sometimes kwa kuto disclose sources.
Kwa kodi, unatumia kodi.
Yeah.
Okay. So, kitu ambacho nimejifunza kwenye waandishi wengi ni kwamba kuna idea ya kufahamu ujasusi ama kufahamu topic husika, alafu kuna uwezo wa wewe kuiwasilisha. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Wewe una uwezo mzuri sana wa kuandika, yani kutaka mtu aendelee kusoma, sababu topic ile ile unaandika, hata knowledge ulionayo, wapo wengi wenye hizo knowledge, ila kuziwasilisha ni kitu kingine. Ni kitu ulijifunza, inatokana na passion ama umechunguza ni nini kimekufanya umekuwa na hiyo uniqueness?
Naweza nikasema hiki ni kitu ambacho labda kilidevelop tangu nikiwa kwenye level ndogo sana ya elimu. Mimi mwenyewe mama yangu ni mwalimu kwa profession.
Okay.
Kipindi kile kulikuwa kuna kitu kinaitwa distance learning.
Okay.
Yaani kwamba kuna watu hawana access ya kuwa na mwalimu darasani, lakini Wizara ya Elimu ilikuwa imeandaa mtaala wa kuwasaidia watu ambao wako mbali na hawana access ya kufika kwenye vile vyumba au madarasa ambayo wanaelimika.
Okay.
Mamangu kwa kitendo cha kuwa mwalimu alijikuta anakuwa na vitini au pamphlets ambazo zinakuwa zina maelekezo fulani kwa ajili ya distance learning. Vile vitu sasa, na katika primary level mimi nilikuwa nahusika kumwandalia mama yangu kitu walikuwa na elimu na inaitwa scheme of work, ile mitaala.
Okay.
Sasa wenyewe walikuwa walimu wanatakiwa wawe wanaandaa zile scheme of work, lakini mama yangu alikuwa ananifundisha mimi nimwandalie,
Wow.
mshanielewa, katika primary level kwamba nimwandikie, kwamba nikawa mimi kwa nafikiri mtu mwingine asingeweza, kwa wepesi wangu nilikuwa naona kumbe walimu wanakuwa wana vitu vinawaelekeza kwamba lengo la mwanafunzi kukava sehemu fulani ni awe na knowledge hii, awe na knowledge hii, awe kiongozi cha mwalimu.
Kiongozi cha mwalimu.
Kwamba baada ya sisi tunavyofundishwa na mwalimu kawaida, kumbe mwalimu anakuwa na malengo kwamba kile anachotufundisha kinatakiwa tuwe na uelewa fulani fulani, kama vocational education, yani baadaye ni elimu ya wito.
Yeah.
Ni kwamba akisha cover topic fulani huyu atakuwa na uwezo huu na huu. Kwa hiyo nilivyokuwa namwandikia mama, namwandikia, nikajikuta naanza kujua kama kitu, nikawa najua vitu vya ziada. Baadaye tulivyoenda kwenye level ya secondary school, nikawa nachukua zile mama ananiletea kwa mfano vitabu vya historia vya kwao kwa ajili ya watu wa kusoma wakiwa kwa distance learning.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikajikuta nikawa nasoma najua kwamba mwanafunzi anatakiwa amekava kitu fulani. Yaani mimi nafundishwa na mwalimu, lakini mimi nimesoma mtaala.
Ilisababishwa na nini? Hatujawahi kuwa na uviko 19 before miaka hiyo ya kwenu. Kufundishana ukiwa mbali.
Sio uviko. Nafikiri kama sasa hivi bado tunaongelea janga la uhaba wa vyumba vya madarasa, kwamba kuna watu wanaotaka kusoma ni wengi, hadi zimefunguliwa shule za kata.
Okay.
Kwa hiyo unavyoona hilo tatizo kwa miaka hii, jua watu wa zamani walikuwa na tatizo kubwa zaidi ya hiyo.
Wow.
Umeshaona?
Kwa hiyo hiyo ikadevelop
Zamani kulikuwa kuna hadi vitabu vinatolewa, unasikia msaada pasipokuwa na daktari.
haya ambayo tunayapata kwenye app sasa hivi.
Msaada pasipokuwa na daktari. Kwamba mtu anaambiwa kwamba anaweza tatizo lake kwa sababu hawezi kumuona daktari kwa wakati fulani. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitabu vinasambazwa. Watu wa age yangu watakuwa wanakubaliana na mimi kuhusu hilo.
Oh yeah.
Kwa hiyo nafikiri mimi ile curiosity yangu, udadisi ulianzia kuanzia kwenye, katika kujibu swali lako, ulianzia katika mazingira ambayo nilikuwa nimepitishwa.
Okay.
Kwa hiyo kwa ufupi nikajikuta napenda kuandika. Nikajikuta mimi nilikuwa ni mwanafunzi wa mchepuo wa science.
Okay, sayansi.
Yeah.
Umensurprise pia.
Lakini mimi nilikuwa ni chairman wa history club.
Okay.
Mimi ni mwanafunzi wa science ambaye napasua vizuri tena ni wa kwanza. Lakini ukinileta kwenye Kiswahili, kwenye history, nilikuwa nimefika level hadi nakuwa chairman wa club ya history.
Wow. Na leo tunaye Fortunatus Buyobe ambaye tunaye leo anatuandikia issues za history na uchunguzi and everything. So kuna mengi yametokea kwenye ulimwengu wa intelijensia, na kubwa ambayo tumelisikia juzi ni convo imetokea huko kwenye mtandao wenu na bosi wenu, sababu namuita ni bosi wako Elon Musk, ambaye ametumia platform alionayo kuzungumza na mtu ambaye ni Donald Trump kutoka chama ambacho ni matajiri kule, na lakini matajiri wa upinzani
Yes. Cha mabwanyenye.
cha mabwanyenye. So moja ya vitu alivyovizungumza ni conspiracy theory kwamba ile interview ilistop kama dakika 40, yani ilichelewa dakika 40, na sababu ilikuwa ni kwamba alisema kuna watu wamefanya figisu kwamba wametengeneza system ambayo unajua robot zile ambazo zina view kwa ukubwa kiasi kwamba system inakuwa ina jam, na watu wengi ule mjadala ulienda kama ni watu wa siri huko, mnawahitaji wenyewe deep state, secret service, watu wa deep state huko.
Secret Services, Secret Service.
Uliona ile au ilikuwa ni ile ile tuliongea wiki iliyopita propaganda kwamba wanatumia kupitia umo umo?
Katika muktadha wa jambo hilo ninaweza nikasema nina mawazo mawili ya katika timu ya kampeni ya Donald Trump. Kwanza huyo bosi wetu unayemuita Elon Musk, binafsi yeye amemuendorse Donald Trump kama yeye peke yake binafsi anamuendorse kama mgombea kwamba Wamarekani wamchague Donald Trump.
Kwa hiyo tayari kuna bias. Chochote anachokifanya Elon Musk kiko biased kwamba ni sehemu ya timu ya kampeni ya Donald Trump.
Okay.
Ingawa yeye anahubiri free speech kwenye, na siwezi kusema kwamba anaminya uhuru wa mawazo, kwa sababu hata kwenye X, huo mtandao wake, Kamala Harris analumwa, hajabanwa, hajafungiwa akaunti yake, anafanya vitu vyote.
Okay.
Lakini kwa hili tukio ambalo mwenye mmiliki wa mtandao mwenyewe kwanza asingeweza, anavyo akitoa kwamba mtandao wako umeenda down kwa figisu, tayari anaonyesha weakness kwamba mtandao wake sio salama. Na naamini Elon Musk asingekubali hilo litokee, kwamba kuonyesha kwamba mtandao wa S, wa X unaweza kuwa compromised na watu wengine, kwa sababu inaweza ikamharibia biashara. Lakini kwa nini amefanya hilo? Nafikiri kwa sababu atakuwa anatafuta kama timu ya kampeni ya Donald Trump kupata sympathy ya watu, huruma ya umma kwamba tunaonewa, tunabanwa.
Huruma ya umma,
The same way kama tukio la kupigwa kwa risasi kwa Donald Trump kulipotokea ndani ya nafikiri mwezi uliopita, kipindi hiki cha kampeni.
Yeah, amelielezea hapa, tutamsikia soon pia.
Yeah. Kwa hiyo mimi kwa jicho langu ninaona hizo zilikuwa ni sehemu ya kampeni, Yeah, sehemu.
Sehemu ya propaganda. Hilo hilo sijui ulikuwa unataka kusema nini kuhusiana na hilo la kupigwa risasi, lakini kuna kitu very interesting kilitokea hapa kati ya Donald Trump na Elon Musk, ambaye Donald yeye alikuwa anasema ni Mungu tu alipitisha pembeni. Ambacho alikuwa ajui ni kwamba Elon Musk haamini kwenye Mungu. Kwa hiyo ni watu wawili, mmoja anaamini kwenye Mungu, mwingine haamini. Alikuwa anazungumzia. Sikiliza hii part.
Where you feel it's a surreal situation. The bigger miracle was that I was looking in the exact direction of the shooter, and so it hit me at an angle that was far less destructive than any other angle. So that was the miracle. That was for those people that don't believe in God.
Yeah. Split second.
I think yeah, we got to all start thinking about that. You have to, I'm a believer now. I'm more of a believer, I think, and a lot of people have said that to me. A lot of great people have said that to me, actually.
What do you worship?
Well, I don't really worship anything, but I do devote myself to the advancement of humanity using technology.
Kwa sababu huyu bwana unayemsikia aamini uwepo wa Mungu. Aliulizwa hili swali ambalo linatosha kukupa picha ni mtu wa aina gani, na hii aliulizwa kitambo,
Do you have a spiritual life?
Well, it sort of depends on what spiritual means. I mean, there's certainly things that we don't understand about the universe.
akimaanisha inategemea mtu na mtu. Unazungumzia imani kwa maana gani?
But
Kiuhalisia kuna baadhi ya vitu hatuelewi kuhusu ulimwengu, lakini sijashawishika bado eti kuna nguvu kuu fulani inatutazama na kutupima kwa kila tunachofanya kwa kutumia vigezo fulani fulani, then iamue tutaenda sehemu moja, yani kuzimu, au sehemu nyingine, yani mbinguni tukishakufa.
I'm less convinced that there's, say, some super consciousness watching over our every movement and kind of evaluating it against some criteria. Say, some super consciousness watching over our every movement and kind of evaluating it against some criteria.
Bado sio kivile.
Okay, nadhani umemsikia huyu bwana. Anasema yeye Trump anasema ile ni Mungu tu, kwamba alikuwa ameelekea shooter alipo ingempiga. Lakini umesikia kwenye picha linaanza ni moja ya session yetu ambayo tuko tunamuelezea huyu Elon Musk kwamba aamini kwenye Mungu. Ulikuwa unataka kusema nini kuhusiana na hili tukio? Usiniambie limetengenezwa.
Tukio la kunusurika kwa Donald Trump ninaweza ni kusema ni not God related matter,
Okay, kama anavyosema.
lakini ni weakness za Secret Services.
Okay. Okay.
Ningekuwa nina uwezo wa kuwa na projector hapa, ningekuonyesha jinsi lile eneo ambalo Trump alikuwa anaenda kufanyia mkutano, na lile jengo ambalo shooter alikuwa amekaa, kulikuwa kuna uwazi mkubwa sana, ambapo mmojawapo wa Secret Service, bahati mbaya nitashindwa kumtamka jina lake, lakini ukiniambia baada ya muda nitakupatia, ambaye yeye amekuwa mlinzi wa John Biden akiwa ni makamu wa rais, amekuwa mlinzi wa Bill Clinton, amekuwa mlinzi wa George Bush Junior.
Okay. Okay. Okay.
Anasema uwazi ule kwa afisa wa Secret Service, yani Ulikuwa unasababisha lazima vinyweleo vya shingoni muda wote viwe vimekusimama
Okay, vya mtu yoyote wa usalama.
kwa mtu ambaye ndo anafanya kazi yake, kwamba ule uwazi ulitakiwa uachwe hata sekunde 3 bila kutupiwa jicho. Ukiangalia utetezi wa kwa nini weakness hiyo imetokea, mkurugenzi wa Secret Service alijaribu kusema kwamba katika ulinzi sisi huwa tunadili na inner perimeter, wale watu wa outer perimeter huwa ni watu wa county ambao tunawakuta
Ambao ni polisi wa eneo husika au?
wa eneo lile husika. Unajua kule wana mambo yao ya majimbo. Kwa hiyo lakini ili jibu alileti mashiko ya kutosha kwamba despite the fact kuna hatari, just kwa sababu tu sio jukumu lenu, lile eneo unaliacha linakuwa vulnerable kwa ajili ya usalama wa rais wa zamani wa Marekani.
Sio jukumu lenu.
Hiyo ni weakness. Kwa hiyo it's not a God related matter.
Okay.
Hiyo ni just a weakness ya Secret Service.
Is it weakness au unajaribu kutuambia kwamba hawa watu walikuwa wamepanga? Sababu unasema ni uzembe ambao sio wa kawaida kwa taasisi kama ile.
Mimi naweza nikasema kusema swala la kwamba watu wamefanya conspiration, nikijaribu kuangalia kijana muhusika wa lile tukio, nashindwa kusema kwamba huyu kijana aliweza vipi kuconspire na watu wakubwa kama Secret Services.
Kwani Harvey Oswald alikuwa na yukoje yule? Si mtu wa kawaida tu ukimwangalia story yake.
Harvey Oswald alikuwa angalau ni mtu wa age ya utu uzima.
Alimuua nani?
Yule alikuwa ni mtoto bado, Gen Z, ndio kwanza amemaliza college, yuko sehemu anafanya part time job.
Gen Z.
Hata mzazi wake amemshangaa kwa sababu hata hiyo silaha aliyotumia ilikuwa ni ya baba yake, kwa sababu yule kijana alikuwa anafanya ranging, ana mazoezi ya kufanya range na anatumia bunduki ya baba yake, yupo kwenye klabu ya range.
Yeah.
Alikuwa ni kijana mtaratibu, mpole katika watu wanaomuelezea kwa kuanzia shuleni kwao, lakini alikuwa anapata marks za juu sana, anafaulu kwa alama za juu.
Yeah.
Kwa hiyo sielewi, unajua mpaka mtu kufika ile sehemu mpaka uwe radicalized.
Okay.
Nachoamini, nikisema radicalized si kama naeleweka.
Yeah, lazima uwe umeshatengenezwa kwamba una msimamo mkali.
Kwa hiyo yule hatujui sasa alikuwa sasa hivi hatuna room ya kutosha kwamba if he was not acting alone alikuwa na represent group gani, lakini naamini kabisa Secret Service wasingeweza kumtumia kijana kama yule.
Na sio kazi ya Mungu.
Sio kazi ya Mungu, ni uzembe.
Ni uzembe. Okay, so tumeanza na hilo tukio la kimataifa, lakini kuna matukio mengi ya kitaifa ambayo umeshayaandika, na moja ya matukio ambayo umeandika kwa ukubwa sana ni tukio la binti ambayo juzi alikuwa yalitokea kutokea, alikuwa amebakwa, na umefanya kazi kubwa sana ambayo kila Mtanzania ambaye alikuwa amepata zile room ya kuwajua wale watu na kuwa expose alikuwa kiukweli amesoma kazi yako, na nimepata comment nyingi. So nikirudi hapa tutakuja kuzungumza vizuri kuhusiana na jinsi ambavyo unazipata hizi taarifa na line ambazo una make sure kwamba either uziruki au unaziruka ili kupata hizi taarifa. Asante sana kwa kila ambao unaisikiliza madinidotcom. Tutarudi hapa baada ya muda mfupi. Hii ni show yako ya taarifa na maarifa. Naitwa Grayson Gideon.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madinidotcom. Okay.
G Roundup.
Haya bana, natamani mkikuwa mnasikia stories za Ofwea na Fortunatus Buyobe hapa, lakini anyway, tuko hapa live na hii ni livenagee special kwa sababu ya brother ambaye tumemleta hapa na Fortunatus bana. Naona hata kama time inakimbia kuliko vitu tulivyonavyo hapa. Sakata la Dodoma, watu ambao wanasadikiwa ni wanalitumikia jeshi letu la nchi, wametumwa na mtu ambaye anasadikika naye yuko huko huko, wamefanya tukio, tukio limekuwepo kule na maoni tofauti kuhusiana na ile tukio, especially kwa watu waliokuwa wanasambaza ile picha kwa kuonyesha kwamba wanamuonea huruma yule binti. Sielewi huruma waliokuwa wanaionyesha zaidi ya kumdhalilisha, but all in all, wewe ulifanya kitu kikubwa, uka expose upande wa wale wahalifu. Watu wengi wanajiuliza unawezaje kwanza kufanya haya mambo? Hauna sense ya uoga kaka?
Ukiniuliza woga yani kuhusu nini?
Unajua tuko Tanzania, tuko Africa.
Sio jamii ambazo tumezoea sana. Tuliongea last time pia kwamba tuna hiyo sense tangu kwenye level ya familia kuweka mambo hadharani hasa ya wakubwa.
Yale sio mambo ya wakubwa, na hamna mkubwa yeyote, aidha awe katika muhimili wowote, uwe ni executive, uwe ni judiciary, iwe ni legislature, hakuna kiongozi mwandamizi yeyote wa hii mihimili ambaye anafurahia jambo lile.
Sure.
Kwa hiyo mimi nashangaa watu kuhisi kwamba lile jambo ni la watu wakubwa.
Yeah.
Wakubwa wapi hao? Hamna mkubwa pale. Pale tunaongea kitu ambacho naamini rais wangu Mama Samia kimemkwaza, na naamini ameshapata nafasi ya kukiona.
Definitely.
Kama hajakiona, naamini akikiona kitamkwaza. Spika wetu wa bunge Tulia Ackson, kama hajakiona au atakiona kitamkwaza.
Yeah.
Kwa hiyo hamna mkubwa yeyote ambaye anaweza akawa against ile takwa langu la kuhakikisha haki inatendeka kwa yale maovu ambayo yamefanyika kwa yule binti. Nimeshindwa kuelewa kwa sababu swali lako nimelipenda. Don't wonder kwamba mimi nimekuwa napokea simu nyingi ambazo hata mimi nashangaa. Bwana, tumepata hivi. Kuna mtu mmoja aliandika kipeperushi, sijui kuna watu wanatafutwa akiwepo Buyobe sijui nani nani. Naomba niwaambie Watanzania, sijapata kitisho kutoka kwa mtu yeyote.
Chochote Okay.
Mimi ni raia kama raia wengine wema, na naamini jeshi la polisi lilifurahia hizo taarifa nilizotoa. Kama kulikuwa kuna ugumu, mimi nilirahisisha. Lakini nilizipata vipi hizo taarifa? We ni mwandishi. Kwa sababu we ni mwandishi unafahamu confidentiality clause.
Sure.
Kwa sababu leo nikishindwa kuaminika na vyanzo vinavyotoa hizo taarifa, kesho nitashindwa kupokea taarifa ambazo Watanzania watashindwa kuzipata. Kwa hiyo mimi niko very free, yani hamna shida. Juzi tu nilikuwa nasaidiwa, nilikuwa polisi kwa masuala mengine sio ya kijinai au nini.
Yeah, tuliona pia ulikuwa polisi kweli.
Yeah, lakini na wamenisaidia, sio kwa sababu ya kwamba nilienda nimekamatwa.
Nasema kweli, hamna yeyote kule anakuambia, afu tunaonaga wewe maandishi yako wewe.
Mimi nina marafiki wengi sana ndani ya jeshi la polisi.
Wow.
Nina marafiki wengi sana. Wengine wanaona wanakuja, wanacheka tu, au tukikaa nao tunataniana wanacheka sana. Kwamba vipi vipi.
Kwa hiyo unataka kutuambia ni kama jamii ya Watanzania tuna ile Mheshimiwa Lowassa alikiita fear of unknown.
Yeah, tuna uoga wa kitu ambacho hakipo. Nasema hivi, naliamini jeshi langu la polisi, alijanisumbua, na nitazidi kuliamini na nitazidi kushirikiana nalo kwa chochote kile kama raia wema nitakacho.
Kuna mbinu moja naijua ya kijasusi ambayo uwaga wanaitoa, kuna taarifa fulani hivyo wanaivujisha, nadhani ushawahi kuizungumzia pia kwamba unavujisha taarifa fulani kwa mtu fulani, anaonekana ni mvujisha taarifa mange wao, alafu baadaye kumbe unawinda watu ambao ni wavujisha taarifa kwenye sistimu yako. Bwana Buyobe, sio wewe mmoja wapo kweli? Ukiniambia hujatishiwa, madude yote unayatiririsha kule.
Hazipo kwenye level ya threat.
Okay.
Yaani taarifa zinazotoka ni taarifa ziko mtu yeyote, taarifa nazokuwa nazo mimi, mtu yeyote ndo anaweza akazipata by chance.
Sio mtu yoyote kaka. Kuna nyingine nazidi kuangalia watu ambao wanauliza maswali huku, wengi wanauliza huyu jamaa anazipataje? Huyu jamaa ni nani? Huyu jamaa ni nani? Ndio story ambazo nazipata kwa watu wengi kwenye group letu la WhatsApp. Kwa mfano huyu anaitwa Mawana anasema nimesoma story zake nyingi ambazo zinanifanya niwe na maswali kama moja, hizi story anazipataje? Mbili, je, ni kikundi au ni yeye peke yake anafanya uchunguzi? Tatu, hajawahi pata vitisho kutokana na kuexpose siri za watu, mfano ile story ya Mwakyembe na mfanyakazi wa ndani. You see? Kuna wakati unawapiga kabisa watu. Kwanza wewe ni kundi au ni mtu mmoja?
I'm acting alone.
Okay.
Yeah.
Naweza kusema ni kundi kwa wale ambao unapata taarifa, kwa sehemu ambazo unapata taarifa. Kuna watu wameona kwamba kupitia mimi labda wanaweza wakanipa taarifa na wanajua zitafika. Huwa najitahidi kabla ya kutoa taarifa niwe nimeangalia credibility yake.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu anashangaa, nimekwambia hiki mbona hujafanya? Mbona hujafanya? Sio kwamba kila taarifa ukipata wewe unaruka nayo.
Okay.
Kuna baadhi ya taarifa naamini kabisa kuna watu wanaweza wakatumia room hiyo hiyo ya kunipa taarifa ambazo si sahihi ili kuharibu na mimi credibility yangu.
Okay.
Kwa hiyo kila taarifa huwa najaribu kuiweigh kwamba ina uzito wa kutosha na ni ya kweli. Kwa mfano naweza nikatoa mfano hapa. Hiyo ni bahati ya Eastafrica Radio.
Okay.
Ni kitu ambacho sijakiandika lakini nitakifanya.
Wow. Exclusive on madinidotcom.
Yeah. Kuna mzazi ameenda kumfanyia mwanae upasuaji. Alikuwa na tatizo kama anataka kuparalyze. Mtoto mdogo. Ameenda Muhimbili. I'm sorry, sikutakiwa hata kusema neno Muhimbili. Katika kumuoperate yule mtoto wakawa wamesababisha kama shida fulani. Wameenda, mwisho wa siku yule mtoto sasa hivi as we are speaking ni mtu ambaye anasubiri mauti.
Oh.
Naongea na mzazi ambaye anasema mimi nasubiri mwanangu atakufa lini, na kwa sababu ameshamtoa pale, amesema rudi nyumbani, hakuna njia, hakuna nini.
Afa.
Ameenda anataja watu ambao amewaapproach, watu wakubwa. Amejaribu kuomba apate kwenda nje, kwenda kutibiwa. Mimi ni mtu mdogo, mimi sio waziri. Mimi sio sijui mtu yoyote ndani ya serikali, nyie mnaita system. Lakini ameona ile aleze hiyo concern kwangu. Na amefika kwa level ya waziri. Sio waziri, mawaziri kama wawili ana approach. Jamani, naombeni basi nipata referral mimi niende.
Kwa nini wanamzuia? Ni issue ya wanasema hilo tatizo wamesababisha wao, au kwa nini wanamzuia? Watu wengi wanapata transfer hizo.
Hebu nisiende mbali.
Sawa.
Hebu nisiende mbali, labda na nyie nitawapa hinti na nyie muweze kama chombo cha habari mumfikie huyo mtu.
Okay. Okay.
Lakini nilikuwa natamani sana kwa kutumia fursa hii mamlaka ambazo zinapata nafasi ya kunisikia mimi kwenye kipindi, huyo mzazi apate msaada kwa yoyote mwenye uwezo.
Okay.
Maana tumebadilishiwa waziri na alikuwa analalamika kwamba huyu waziri alipigiwa simu apokee, huyu ambaye ametenguliwa. Nategemea Jumatatu ndio ujue kama sisi tunafanya hizi kazi kama wito.
No.
Jumatatu nitakuwa na huyo mzee nihakikishe kwamba tunampeleka wapi, tunampeleka wapi, mtoto aokoke. Tunaongelea kuhusu uhai wa mtu.
Oh.
Sasa utashangaa mimi sio healthy, sio mtu wa afya, lakini ni mtu tu kaamini, kaamua kwamba jambo lake akilifikisha hapa litafika sehemu sahihi. Kwa hiyo hata hizo taarifa zinakuja tu kwa mtindo huo ya watu kusema kwamba at least bwana, ukweli ni huu, ukweli ni huu, ukweli ni huu.
Kwa hiyo unapewa nani zote alafu unazipima kama tulivyoongea nani ile iliyopita.
Yeah.
So tuzungumzie issue ya spinning. Nadhani ni kitu ambacho unakifahamu ambacho ndio kiko kwenye, ni kama propaganda, lakini is it ni kitu real? Watu wanasemaga kwamba story fulani hivi inaibuka labda ambayo inaigusa sana serikali fulani popote duniani, alafu wanaleta kitu kingine kuweza kuspin, kuondoa ule mchongo, na wanasema ni taaluma kabisa. Wakina Haji Manara wamesomea hivyo vitu. Is it kitu real kwamba kinafanyika kweli?
Spin doctoring katika umeita spinning, lakini kuna inaitwa spin doctoring.
Ah, ni spin doctoring.
Yeah, kuna watu wanaitwa spin doctors.
Okay. Okay.
Sasa ukienda kwenye idara yetu nyeti, wanasema ya usalama wa taifa, kuna political desk.
Tis. Okay.
Political desk ni sehemu ambayo huwa inakaa na kuangalia mienendo, Ni kitu cha kawaida, afu sio tu katika idara, hata katika industrial level.
Mm.
Unajua watu wanashindwa kuelewa ujasusi haumaanishi kwamba upo kwenye swala la taifa.
Ah. Mm. Mm.
Ujasusi unafanyika hadi kwenye makampuni ya kibiashara.
Mm. Yeah. Aliandika Yeriko Nyerere pia.
Unaweza ukajaribu kuangalia strengths, weakness, threat na opportunity za mshindani wako, ukamtumia mtu akuletee taarifa hivi, how strong ya, au kitu gani, what is their competitive edge, kitu gani ambacho ni kikubwa kinasababisha watushinde sisi kwenye biashara, inaitwa competitive edge.
Mm. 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 Okay. Mm. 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 Ah. Ah.
Unaipata kumbe hao wanawini kutokana na kwanza customer care yao.
Mm.
Kuna ile inaitwa post selling services, kwamba sio kwamba muda wa kuuza tu, baada ya mauzo bado wanaendelea kumhudumia mteja.
Ah. Mm.
Aha, hii ndio imesababisha wamekuwa na nguvu kuliko sisi.
Mm.
Unaangalia what are their weaknesses. Bwana, weakness yao bwana, watu wakiraise opinions hawawajibu.
Mm.
Ukishajua ile kitu, hiyo ni yenyewe ni espionage, ni ujasusi pia, inaitwa industrial espionage.
Ah. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo hata hiyo tunaoita unaoisema sasa hivi spinning.
Ah.
Spinning pia huwa inafanyika hata kwenye makampuni binafsi ya kibiashara, kwamba wanaona hivi huyu jamaa sasa hivi hii soda yao inafanya vizuri sana kwenye soko.
Okay. Mm. Eh. Mm.
Kesho kesho tutumbukize, tutafute soda yao, tununue kreti hata 5, afu tutumbukize labda ule mpira wa kujamiana ndani ya soda.
Siri ya mafanikio ni nini? Eh. Eh.
Yaani mteja afunguliwe pale, anafungua anakuta na imekuwaje hii kitu imeingiaje kwenye hii soda?
Mm. Ah. Eh.
Na yenyewe ni spinning, unataka kumhamisha mtu.
Okay.
Ushaona kwamba hii belief niliyokuwa nayo kuhusu kitu fulani sasa hivi unamtoa, unamwithdraw, anahamia kwenye kuona hiki kitu hakifai, bora uhamie sehemu fulani, bora ufanye.
Mm. Mm.
Lakini ajenda inakuwa imeshafanyika.
Mm.
Ajenda ni nini? Ni ajenda kubwa ilikuwa sio kwamba wale ni wachafu au ni nini.
Ah. Ah.
Ajenda kubwa ilikuwa ni sisi kurudi sokoni.
Okay.
Kwa hiyo spinning ya tunapoongelea katika watu wao unasema labda serikali au nini, lazima wawe na hiyo nani, hiyo idara.
Mm. Mm. Kwa hiyo ni kitu real unajaribu kutuambia.
Spinning ipo sio tu kwetu, hata Ulaya, hata wapi.
Eh. Duniani kote kwenye huo ulimwengu wa
Sema wenzetu wazungu kidogo wanakuwa na uelewa mkubwa, yani ule uelewa kati ya mtu anajua hii kitu imefanywa.
Imezungushwa, kuna watu wanatafuta kete hii hapa.
Hapa utakaa kidogo utasikia amekuja anaitwa Magoma.
Eh. Eh.
Ehe.
Ehe.
Kukiwa kuna tukio fulani ambalo lina attention kubwa, unashangaa ameibuka mzee Magoma.
Mm. Eh.
Mzee Magoma kwamba yeye wale wa mainjinia sio nani wale sio watu halali.
Eh, eh. Eh.
Yeye ndo anatakiwa apewe timu mzee Magoma.
Ah.
Kwa hiyo hapo unagundua kabisa hapa
This is spinning.
kitu imekuja ina maana yake.
Tukielekea mwisho, naomba nikuulize maswali mawili.
Ndio.
La kwanza, wanasema ama naamini kila taarifa mpya inakuja na uoga mpya, hofu mpya, sio uoga, niite hofu mpya. Nataka kujua how much hiki kitu kimekupa hofu hasa hata kwenye unavyoangalia mambo unahisi hii itakuwa sio kweli, hata hofu ya kuamini ile. Lakini kitu kingine nataka uniambie kuhusiana na the idea tu kwamba Tanzania ilikuwa tuna maziwa makuu, tulikuwa tunaamini tunaamua siasa za maziwa makuu kwa sehemu kubwa, na kubwa ilikuwa ni upande wa intelligence. Tumesharudisha visiwa ambavyo vilishapinduliwa huku ndani, na tuliongea kwenye mada iliyopita. Do you think bado tuna control hivyo vitu, na kama ni hatu control ni tumeondoka au tupo lakini hatujui kwamba tupo kwenye hiyo nguvu ya kucontrol maziwa makuu? Tuanze na lile la kwanza la hofu.
Kwa kweli Tanzania bado tuna nguvu kubwa ya ushawishi kwenye masuala ya intelijensia katika huu ukanda wetu wa maziwa makuu.
Okay. Wow. Okay.
Kinachotuweka hivyo kwanza ni advantage ya Mungu tu kutupa hii geographical position.
Oh, jiografia.
Sisi ndo tuna bandari ambayo watu wengi silaha zao zinapita hapa.
Okay. Kenya wanayo pia kubwa kuliko sisi Mombasa.
Tukiongea Kenya ni mtu ambaye hajawahi kuwa threat tangu tuzaliwe, yani tangu tuzaliwe kama taifa.
Mm.
Unaweza ukasema Uganda tushawahi kupigana naye kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Kuna nchi kama Rwanda,
Mm. Tunakutana nao Kongo kule.
kuna nchi kama Congo.
Mm.
Ni siasa, yani kwanza hiyo geographical position ya kitu namba moja.
Yeah, nakuelewa. Mm.
Kitu kingine bado historia inatuweka. Kwa mfano watu wa Msumbiji. Nafikiri kuna kipindi marehemu Bernard Membe aliraise concern moja kubwa sana. Kipindi cha mwisho cha uhai wake. Taarifa kutoka kwa Membe ni taarifa kutoka kwa mtu sahihi.
Yeah.
Ni mtu ambaye amehudumu kwenye idara ya usalama wa taifa kwa muda mrefu. Walikuwa wanamuitaga jasusi mbobevu. Alishangaa ni kwa vipi Msumbiji inakuwa ni unsettled, political unsettled, kutokana na wale wanaoita magaidi.
Magaidi, yeah.
Na hapo sitaki kuingia sana ndani, ukisikia tu sehemu kama hizi za Africa zinakuwa unsettled, ukifuatilia sana unakuta kuna resources zimepatikana pa.
Maslahi. Obvious.
Hao wenzetu walianza kuchimba mafuta na gesi. At the same time sisi tukiwa tunachimba mafuta na gesi huko kwetu, kipindi kile cha vuguvugu lile la Mtwara na nini. Wakaingia watu wanasema si ndio magaidi waasi nini, lakini wanakuwa created kutengeneza political unrest ili watu watafanya extraction ya vitu na kuondoka. Watakuja watu watajifanya wanatoa msaada pa. Sasa Membe alishangaa how Rwanda anatoka kule anapotoka, yeye ndo anatengeneza jeshi la kuja kulinda amani ya Msumbiji.
Kanchi kadogo kamkoa tu.
Sisi ambao tuko naye jirani tunaacha kwenda kumsaidia Msumbiji ambaye tuna historia nyingi ya ukombozi kusini mwa Africa.
Oh yeah.
Kwanza movement ya Mnyarwanda anapopita, anapita kwenye bezi zetu nyingi sana za kijeshi anavyopita. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa, lakini kilionyesha kama tuna weakness fulani sisi kama taifa.
Oh yeah.
Lakini nafikiri as we are speaking sasa hivi
Tuko.
tunaongea tu, kwanza jeshi letu lilienda kuimarisha ulinzi mpakani kule Msumbiji, mpakani kabisa.
Okay.
Kwa hiyo usalama, yani sisi bado yani sitaki kwenda sana nje, bado tuna ushawishi mkubwa.
Lakini bado sisi mababa lao.
Tuna ushawishi mkubwa kwenye intelligence za ukanda wa maziwa makuu.
Wow, la mwisho ndo hilo. Kuna hofu mpya unazipata kila maarifa mapya unayopata eneo hilo la kwako? Kwamba unakuwa uamini mambo sometimes, labda tena uyaangalia kama ulivyokuwa unaangalia, una wasiwasi nyingi za vitu unavyoviona. Una hiyo sense?
Hapana, sijawahi kuwa na hiyo sense.
Okay. Thank you so much brother. Kwanza asante kwa kuwa kwenye show kwa mara ya kwanza, kwamba ni show yako ya kwanza. Na lakini nadhani utazidi kupokea simu nyingi sana, sijui utazidi kuzikataa.
Nitazipokea.
Lolote ambalo unataka kumwambia yule ambaye anasikiliza sasa hivi kwenye huo ulimwengu wako, kwa kumalizia sekunde kadhaa, anayekufuatilia.
Kitu kidogo nachotaka kuambia, especially sisi tuna vijana tunalalamika kwamba kuna tatizo la ajira, lakini unakuta huyo kijana ambaye ana tatizo la ajira anamiliki simu ya smartphone,
Ya milioni 1.
alafu unakuta kila siku akosi data zile MBs lazima anunue. Nakupa tu mfano, mimi nafanya kitu bwana, karibuni Telegram, karibuni sogelea Telegram.
Sogelea Telegram. Hawapendi huo msemo.
Kule Telegram malipo yake ni hela ndogo sana, ni shilingi 3,000 kwa mwezi mzima, kwamba mtu anaingia kama yuko maktaba, kama ni sehemu ya kupata maarifa. Lakini ile 3,000 kwa kijana anaona ni nyingi, lakini yuko tayari anunue data kila siku ya shilingi 3,000, aangalie sijui Instagram watu wamefanya nini, watu wamefanya nini. Kwa hiyo mimi nataka tu kuwashauri vijana wenzangu,
Uwekezaji wako ule unakuingizia shilingi ngapi kwa mwezi? Ule wa 3,000 tunazokuja kule.
inafanya maisha yangu yanaenda.
Wow, ni mshahara wa mtu.
Hilo neno ni zaidi, wewe jua tu nasema inafanya maisha yangu yanaenda.
Thank you so much bro. Tukirudi hapa, Nemi Kim yuko hapa kwa ajili ya kutupeleka tour. Alikuwa Kenya kwa mambo mengi ya kuenjoy. Thank you so much brother, na karibu tena madinidotcom.
Shukrani sana.
Poa poa.
LiveNaGee Roundup.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madinidotcom. Okay.